Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Yabao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Safari bado inaendelea kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Kumbuka kwenye kinyang'anyiro bado wekundu wa Msimbazi yumo. Pia unafahamu sasa hivi Simba tayari na kombe moja mkononi, kombe la Mapinduzi ambao aliweza kulipata kule Zanzibar. Bado ana makombe matatu ambao wanashiriki. Moja ni kombe la FA, hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup. Kombe lingine ni kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Kombe lingine ni hili ambalo yuko leo uwanjani, hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, moja kati ya mashindano ya pili kwa ubora barani Afrika, ambapo yupo mnyama Simba na yupo hatua ya robo fainali. Unapozungumzia robo fainali, kumbuka mnyama Simba mchezo wa kwanza aliweza kushinda pale kuna dimba la Benjamin Mkapa bao 1-0, bao la Shomari Kapombe likaweza kuwapa mtaji, wakaja kufanya biashara leo hii hapa kwa Madiba South Africa dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo unaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Utaweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kupigwa live ukiwa kwenye runinga yako utaweza kuutizama. Sasa mimi nimekusogezea kikosi ambacho Pablo Franco Martin ameweza kutangaza kinachoanza leo hii dhidi ya hawa watu kutoka Madiba. Hapa nazungumzia Maaramia Orlando Pirates. Wa kwanza kabisa anazungumzia golini, hapa nazungumzia Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa, sio tu Tanzania nyumbani, bali unazungumzia Afrika kwa ujumla. Amekuwa akiweza kumtaja kama moja kati ya magolikipa wazuri ambao wanapatikana katika kikosi cha dhahabu cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi Manula anaenda kuanza kama golikipa namba 1, huku unazungumzia beki namba 2 anasimama hapa, unazungumzia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupanda kuweza kupeleka mashambulizi, na wakati mwingine wamekuwa wakiweza kurudi kukava nafasi yake, kitendo ambacho kinazidi kumwongezea thamani ndani ya kikosi cha Simba, na siku zote amekuwa akiendelea kuweza kuhudumu katika nafasi ya beki namba 2. Leo hii kazi yake ni moja, kuhakikisha Simba inapata ushindi pia. Huku unazungumzia beki namba 3 unasimama kapiteni mwenyewe Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Unafahamu bora wake, kiumbo unaweza kumuona kama vile ni janki fulani hivi mdogo asiye na nguvu, lakini bwana shughuli yake majibaba huwa yanafahamu namna ambavyo Hussein amekuwa akiweza kuupiga mwingi. Huku unazungumzia beki namba 4 yupo Inoki Inonga Baka, unafahamu ubora wake, moja kati ya wakongomani ambao wanapatikana katika kikosi cha dhahabu cha Simba ambacho kinacheza leo hii. Ubora wake sio kuelezea sana, kila mmoja anafahamu ubora wa Enoki. Huku beki namba 5 unazungumzia Joash Onyango, unafahamu ubora wake, ameweza kurudi kwenye kikosi hichi baada ya kuwa na kadi tatu za njano zimeweza kumtamatika, kwa hiyo amerudi.
Kwenye nafasi yake. Huku unazungumzia huyu ni namba 6, hapo anakutana na Jonas Mkude, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kwa kweli kweli, anaenda anarudi, lakini ubora wake unakuwa huko pale pale. Huku unazungumzia huyu namba 7, utampata pale, unazungumzia Peter Banda, moja kati ya vijana wadogo ambao wanaupiga mwingi pale wekundu wa Msimbazi. Huku namba 8 unakutana na Sadio Kanouté. Kanuti naye ameweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza baada ya kuweza kuwa na kadi 3 za njano, pia ameweza kurejea. Huku unazungumzia namba 9 yupo Clis Mwishimba Mugal, mwalimu ameweza kumpa nafasi akiamini kuna kitu anachoweza kumpatia. Huku unazungumzia huyu ni namba 10 yupo Rally Bwalya. Namba 11 inafungwa na ukurasa wa Pape Ousmane Sakho, unafahamu bora wake. Leo hii Tanzania inapeperusha bendera na mnyama Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki, wewe unakionaje?